Kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi tunaendelea na vipindi vya sababu za usaliti, na hapo mwanzo tulikuwa na vipindi vya dalili za usaliti katika mahusiano, na sasa tunaendelea na sababu za usaliti katika mahusiano. Basi usiache kusubscribe na ujiunge nasi katika vipindi hivi, na vipindi hivi tutakuwa tukivituma kila siku. Nimetoka kuzungumzia sababu mojawapo ya tamaa ambayo ni kama sababu za usaliti katika mahusiano, na hapa moja kwa moja ninaendelea sasa na sababu nyingine, kwa sababu nilianza na sababu ya kwanza katika kipindi cha kwanza kwamba ni tamaa, na tamaa nikaizungumzia katika maeneo matatu: tamaa za fedha, tamaa za mwili na tamaa za vitu na watu wenye title. Yes. Ha, dada yangu, je, una mpenzi mwenye title? Akivunja tu ile title na wewe unavunjika naye au vipi? Niko nakutania. Hebu tuende kazi. Health life to you. Basi sababu nyingine ni wivu. Wivu, kwa maana kwamba wivu ni sababu moja kubwa sana ambayo inawapelekea watu kusalitiana. Nimewahi kusikia kesi, naomba ni share hapa. Uzuri pia nilimshirikisha mwenye kesi hii, nikamuuliza vipi ninaweza nikashare na watu hii kesi lakini nisitaje majina yako, nikamshirikisha, akasema hata usijali, sema tu, izungumze tu, watu waendelee kujifunza. Dada huyu Mungu ambariki sana. Dada hongera sana, hongera sana, na Mungu aendelee kukuinua kwenda viwango vya juu zaidi mpaka watesi wako wateteleke. Hakika Mungu yuko upande wako na wala usikate tamaa. We need to focus. Don't, yani just believe in Jesus, believe in Jesus Christ. Kila kitu kitakuwa sawa. Yes. Huyu dada kesi yake iko hivi. Aliwahi kumpenda mwanaume, na sio kwamba labda alimfuata yeye mwenyewe. Mwanaume ndo alimfuata huyu dada. Yaani mwanaume alienda kumapproach huyu dada, kumweleza hisia zake, kumweleza ukweli, kumweleza ndoto pamoja na malengo ya pamoja, wakayaweka pamoja. Na dada akawa amempenda. Wameishi, wamepambana pamoja. Sasa wakiwa wanaendelea kufight walikuwa wamepanga. Sasa wakati wamepanga pale, walikuwepo pia na wadada wengine katika ile nyumba waliokuwa wamepanga. Sasa kuna dada fulani ambaye alikuwa ni rafiki yake kabisa, wamepanga pamoja, akawa anamuonea wivu kwa sababu walikuwa wanapendana sana. Yaani ilikuwa ni ndoa, walifunga kabisa na ndoa. Ilikuwa ni ndoa yenye furaha, ndoa yenye amani, ndoa wacheshi, yani ndoa ambayo, yani happy family, ilikuwa ni happy family. Mpaka yule rafiki yake akawa anaona wivu. Kumbe huyu rafiki yake yeye mpaka wivu kule kutokea, yeye historia yake ilikuwa hivi, huyo rafiki yake ilikuwa hivi. Aliwahi pia kupendana na mwanaume, wakapendana sana sana sana, lakini yule mwanaume alikuja akamsaliti. Na alikuja akamsaliti kwa kumtukana kabisa na matusi, ondoka, tusijuane, tusijuane. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho kilimuumiza sana, na huyu dada alikuwa ameinvest sana kwa huyo mwanaume na hakuwa na choice nyingine. Lakini ghafla tu binvu akawa amepigwa kitu kizito. Huyu dada aliumia, aliumia mpaka akanywa sumu, mpaka akaenda kujinyonga kwenye kamba, lakini cha kumshukuru Mungu sumu haikuweza kumuua, matibabu yaliwahi, lakini pia hata wakati anajinyonga aliponea chupuchupu na akakaa sana karibu na watu ambao walimlinda sana hata asijidhuru. Na wakati huo sasa akawa na amani, sasa akawa na furaha, akawa ni mcheshi mcheshi mpaka ikafikia hatua ya kujiendesha mwenyewe kimaisha. Sasa yuko amepanga sasa sehemu moja na huyu dada ambaye anaishi na mwanaume wakiwa kwenye happy family. Kumbe huyu dada ambaye alipigwa kitu kizito anamuonea wivu sasa huyu dada, kwa nini ana maisha mazuri alafu huyu kaka anajali sana. Na huyu kaka alikuwa anajali familia yake, anawajali na wapangaji wake wengine. Kwa hiyo hata huyu dada pia alikuwa anamjali. Yaani anamjali mke wake, anamjali na rafiki yake ambaye ni shemeji yake. Na huyu shemeji kumbuka aliwahi kupigwa kitu kizito. Umeona? Sasa huyu shemeji, huyu dada anapokuwa anamjali sana huyu kaka, yani inamaanisha shemeji alipokuwa anaona kabisa kwamba mbona ninapewa amani sana, mbona huyu kaka anajali sana. Akawa anaona wivu fulani hivi kwenye ndoa, akawa anatamani hata kumchukua yeye, umeona, akawa anatamani hata au anatoka naye. Kwa hiyo wakawa wana share, wanazungumza pamoja. Siku moja akaanza kumlimbikizia, ni kwa sababu ya wivu tu wa ile familia, akaanza kumlimbikizia yule dada ni mchawi, yule dada ni wa hivi na hivi. Kwa hiyo akaweka maneno maneno maneno, akamjaza maneno yakawa ni sumu. Kwa hiyo familia na furaha yake ikaanza kupotea, furaha taratibu taratibu taratibu. Muda wa mwaka mzima dada amefight. Hatimaye mwanaume akaja akampenda yule dada, yule dada ambaye aliwahi kupigwa kitu kizito. Kwa hiyo happy family ikawa breaked namna hiyo. Lakini sababu ni nini? Ni wivu. Na mchakato au process nzima ilichukua muda gani? Mwaka mzima. Kaka wa watu akawa ame fall in love kwa yule dada mwingine, na hata asimjali mke wake, na mke wake walikuwa na mtoto mmoja na walishafunga ndoa. Mwanamke akawa anaona changes kwa mwanaume, anaona changes kwa mwanaume, mpaka anamlaumu mwanaume, analia, we huyu dada wa watu, analia analia analia. Lakini mwanaume akawa ni mkali, akawa ni mtu wa matusi, akawa ni mtu wa kumtukana, mwishowe mpaka wakawa wanachukuana kabisa na mwanamke anaona. Yalikuwa ni machungu makali sana kwa mwanamke, lakini chanzo ni wivu ambao alikuwa anamuonea huyu dada. Ni story ndefu sana, na hapa ninakatakata tu baadhi ya vipengele, lakini lilikuwa ni jambo la kuumiza sana. Amelia sana huyu dada mpaka ikafikia hatua akamwambia, naomba tusijuane, tunaacha. Wametafuta suluhisho, mwanaume hataki, akahama yule mwanaume akaenda kuishi, naomba nisitaje eneo ambalo alienda kuishi, na mpaka sasa hivi wako wanaishi pamoja na anamhudumia yule mke wake wa mwanzo, ila hawajuani, ila anamhudumia yule mtoto kwa sababu wana mtoto, kwa hiyo anamhudumia, ila anaishi na yule mwingine. Umeona? Kwa hiyo wivu unaweza ukawa sababu ya usaliti, unaweza ukawa sababu za usaliti. Wewe mwanaume, wewe mwanamke, hakikisha hauchukui maamuzi bila kufanya utafiti au uchunguzi wa kujiridhisha, la sivyo utaumiza mtu wa watu. Lakini hakikisha kwenye mahusiano yako unamtanguliza muumba wako. Mungu atakuwa nanyi na atawaepushia kila silaha ambazo zitainuka juu yenu. Hey, vipi? Hebu niambie, niandikie hapo comment, labda kama na wewe kilishawahi kukukuta mwenzangu, andika hapo comment na mimi nitakujibu, lakini pia na wengine waendelee kujifunza. Healthy life to you. Watu wanapenda kunyanduana, lakini wanapenda pia kusaliti. Sasa ogopa sana kufanya manyanduo kabla haujaingia kwenye ndoa, kwa sababu utakuwa unafanya mazoezi ya kuja kumsaliti mwenzi wako. Pengine huwa hauelewi nikizungumza hivi, niandikie hapo comment, nitaendelea kukufundisha zaidi. Healthy life to you.